Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji katika mtandao wetu wa Omokenya TV, hujambo? Karibu katika uchanganuzi, ni kueleza vile mambo yalivyo, kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Kuna ujumbe mzito hatari umeweza kuachiliwa kwa Rais William Ruto. Katika kanda hii tutakuwa tunaangazia nani ameutuma ujumbe na ujumbe huu unamaanisha nini, kisha baadaye tutakuwa tunachanganua moja kwa moja. Kabla nizame kwa undani, na shukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, kwa unyenyekevu, kwa heshima na taadhima, na kuomba tu ukaweze kutukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like, na ikiwa hauja subscribe, naomba tu ukaweze kusubscribe. Without wasting your time, back to our analysis. Siku ya Ijumaa, Martha Karua ambaye ni mmoja wa viongozi kutoka mrengo wa upinzani aliweza kuandaa kongamano kubwa la wajumbe wa chama chake cha PLP, ambapo viongozi wengi kutoka mrengo wa upinzani waliweza kuhudhuria. Katika mkutano huo, aliyekuwa waziri wa Rais William Ruto katika Wizara ya Utumishi wa Umma Justin Muturi alipokabidhiwa kipaza sauti, aliweza kutuma ujumbe na hatari kubwa kwa uongozi wa taifa la Kenya. Tusikize, kisha baadaye nikirudi nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Tusikize Justin Muturi, ujumbe wake hatari aliweza kuachilia.
We are united. We want to tell you, and we don't want to be told by William Ruto ati agenda ni gani. And I like what my brother Riggy G says. Hakuna haja ati tukuambia ati iko hii ni manifesto. No, no, no. The first thing, one term. Second thing, one term. Third thing, one term. Yangu ya nne, ICC ama committee. And I say that without any fear of contradiction, because what William Ruto has done to this country has never been done by any other leader.
Sauti hiyo ni ya Justin Muturi. Ameachilia ujumbe mzito hatari na kusema ya kwamba katika uchaguzi ujao mwaka 2027 ikiwa watashinda, amedai kwamba watamkamata rais wa sasa William Ruto ikiwa watamshinda 2027, wampeleke ICC vile umeweza kusikiza, ama wampeleke Kamiti. Wamesema ajenda yao katika mrengo wa upinzani ni kuhakikisha kwamba Ruto ameshindwa katika uchaguzi ujao mwaka 2027. I want to put this into perspective so that we can understand the context that is within Justin Muturi's sentiments, but politically. Matamshi haya yanamaanisha nini? Point number 1. 2027 general elections factor. Anapozungumza hivyo, kile ambacho anajaribu kusema ni kutumia mbinu zote kuhakikisha ya kwamba mrengo wa upinzani umeweza kumshinda rais katika uchaguzi ujao mwaka 2027 kisheria, ili kumchukulia hatua kali dhidi yake, kwa sababu ameweza kusema ya kwamba watampeleka Kamiti ama ICC ikiwa watamshinda. Kwa hivyo jitihada katika mrengo wa upinzani ni kuhakikisha kwamba wameshinda uchaguzi ujao mwaka 2027. Matamshi ambayo yaliweza kuungwa mkono na kiongozi wa chama cha DCP Rigathi Gachagua, ambaye naye alisema ya kwamba they are going to sacrifice to make sure opposition has only one candidate to face William Ruto on the ballot 2027. Tusikize.
We shall make whatever sacrifices necessary for this country to make sure under whatever circumstances we have one presidential candidate to face William Ruto.
Sauti hiyo ni ya Rigathi Gachagua, kumaanisha ikiwa kuna yeyote ambaye ako na nia ya kusambaratisha mrengo wa upinzani, itakuwa vigumu, itakuwa kama mlima kufaulu, kwa sababu wataendelea kushikana hadi tamati kuhakikisha kwamba wamekuwa na mwaniaji mmoja kutoka mrengo wa upinzani ambaye anaenda kupeperusha bendera katika mrengo wa upinzani kuhakikisha ya kwamba wameweza kumshinda Rais William Ruto katika uchaguzi ujao mwaka 2027. Lakini tutasubiri tuone. Namba 2, matamshi ya Justin Muturi yanamaanisha nini? Ni kulipiza kisasi kisiasa. Ikumbuke kwamba Justin Muturi alikuwa miongoni mwa mawaziri katika serikali ya Kenya Kwanza ambayo inaongozwa na Rais William Ruto. Baadaye akaondolewa kutoka wizara ambayo alikuwa anashikilia ya utumishi wa umma. Na katika mrengo wa upinzani tunashuhudia sasa Rigathi Gachagua aliyekuwa naibu rais, naye aliweza kusimamishwa kazi baada ya miaka miwili, kumaanisha wanataka kuhakikisha kwamba wameweza kulipiza kisasi cha kisiasa kwa sababu ya usaliti ambao waliweza kushuhudia chini ya uongozi wa sasa, ili wamtume nyumbani vile nao waliweza kutumwa nyumbani kupitia mrengo wa Kenya Kwanza, kwa sababu walikuwa miongoni mwa wale ambao waliweza kutafuta serikali ambayo ipo mamlakani sasa hivi. Kwa hivyo ni ujumbe ambao wanaendelea kuwasilisha kwa Rais William Ruto, lakini kuna swali ambalo tunaendelea kujiuliza. Je, mrengo wa upinzani ikiwa hawatashikana, kuna uwezekano wa kumshinda Ruto 2027? Ikiwa mrengo wa upinzani hawatashikana pamoja, kuna uwezekano wa kumshinda Rais Ruto katika uchaguzi ujao? Utaniandikia katika sehemu ya maoni, lakini sisi ni kusubiri tuone ni kipi ambacho kinaenda kufanyika, kwa sababu tuliona hata Daktari Fred Matiang'i aliweza kuhudhuria mkutano wa NDC wa chama cha Jubilee siku ya Ijumaa, kumaanisha kwamba na yeye atakuwa mwanachama wa Jubilee. Huenda atapeperusha bendera ya chama cha Jubilee kuwania kiti cha urais katika uchaguzi ujao mwaka 2027, jambo ambalo limeonekana kuleta tofauti kubwa haswa katika eneo la Mlima Kenya, kwa sababu chama cha DCP cha Rigathi Gachagua hawajaridhika, hawajafurahia uwepo wa Dr. Fred Matiang'i katika chama cha Jubilee, kwa sababu wanataka kuenda kufufua chama cha Jubilee ambacho kinaenda kupambana na chama cha Rigathi Gachagua haswa katika eneo la Mlima Kenya. Ndio maana tukashuhudia Cleophas Malala ambaye ni the deputy party leader wa DCP akilalamika na kusema ya kwamba Jubilee wanataka kupambana kwa nguvu za kisiasa na chama cha Rigathi Gachagua, kumaanisha hawajafurahia, hawajaridhika jambo ambalo ama hatua ambayo Dr. Fred Matiang'i ameichukua kuelekea chama cha Jubilee. Lakini niliona aliyekuwa rais wa taifa la Kenya Uhuru Kenyatta, yeye akisema ya kwamba tunastahili kuwa na chama ambacho sio cha kabila moja ama lingine, ila tu ni chama ambacho kipo na muonekano wa kitaifa kote nchini. So let's wait and see ikiwa Dr. Fred Matiang'i ataendelea kushikana na viongozi wengine katika mrengo wa upinzani. Isipowezekana, tutakuwa na three horse race 2027. Tuwe na Kalonzo Musyoka maybe, ama kambi ile ya Rigathi Gachagua, tuwe na mmoja wao ambaye anaenda kupeperusha bendera, na mrengo huu mwingine Rais William Ruto yupo na Dr. Fred Matiang'i na Uhuru Kenyatta. Kwa hivyo tutakuwa na horses mbili katika uchaguzi ujao mwaka 2027. Lakini kile ambacho najua tu, hakuna yule ambaye atafikisha asilimia 50 nyongeza moja kulingana na katiba iliyopitishwa na Wakenya mwaka 2010, kumaanisha tutakuwa na runoff ikiwa hawa watatu watakutana kwa debe 2027. Let's meet in the next video. If you have not subscribed, I'm requesting you to consider subscribing by hitting the subscribe button that is down here. And remember to share our content always to other WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Bye bye, ladies and gentlemen.